Viongozi wanaounga mkono Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga wameendelea kutetea ushirikiano kati ya viongozi hao wawili ambao walitia saini mkataba wa kufanya kazi pamoja. Viongozi hao pia wamemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile walichokitaja kama kujihusisha na siasa za ukabila na mgawanyiko. Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika shule ya Tebeswet mjini Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu, walitetea mipango ya serikali huku wakitaka kanisa kuunga mkono serikali.
Hata pangepewa magician, upewe nchi ambaye kwa ushuru ambaye unakusanya 70%, yani for every 100 shillings 70 shillings goes to pay debt. Hata wewe ungepambana na hali vile rais wetu anapambana naye, na lazima tumshukuru na tuseme because of the bold decisions that he has taken, Kenya has not defaulted.
Mambo ya kurejesta, mambo ya SHA isiwe tafadhali kwa watu. Iwe ni haki yetu tupatiwe mambo ya SHA ili mambo ya matibabu iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. Msikubali wale wale tu wakora ya kawaida wale wanasema ati rais atakuwa term moja. Rais atakuwa term moja kweli? Inawezekana namna hiyo? Msikubali, kwa sababu mambo ya SHA inasaidia ugonjwa.
Tukiongea mambo ya SHA, mimi kama governor na former speaker, nilikuwa speaker wa Senate, ninalipa shilingi 59,000 every month inaenda kwa SHA. Mimi nina bima ile inanilipia kwa parliament na bunge la Bungoma. Kwa hivyo hiyo 59,000 inalipia wewe ambao haujiwezi. That's the money that's going to assist you, kwa sababu mimi nina bima lakini nimekulipia wewe ambao umejiregister na ambayo haujiwezi. That is how SHA works.